Nimefika hapa leo na hii ni ofisi ya kwanza ambayo Safina inafungua nchi hii. Mjue heshima ambao napatia watu wa Siaya. Nyinyi muko kwa roho yangu, roho yangu kabisa. Mimi ni wa Murang'a, sijaanza Murang'a, nimekuja Siaya. Na mimi nashukuru kabisa vile mumenipokea. Asanteni sana, asanteni sana. Sasa unajua mumekuwa mnalilia power. Si mnalilia power? Mnalilia power. Mnataka power. Mnataka power. Mnataka power. Si hayo mnataka power. Haya, niambie hivi. Nimechukua mtoto wenu, kijana wenu wa hapa Siaya, wa Alego, anaitwa Willis Pinky Pinky Ponky Otieno. Ni huyu mnamuona hapa, na huyu amesimama na mimi. Wakati Uhuru alikuwa ananyanyasa mimi kwa sababu ya baba, huyu alilala kwa nyango yangu. Mpige makofi. Wakati wa campaign wa 2017 ya baba, huyu ndio alikuwa campaign manager, mpigie makofi. Wakati Supreme Court iliamua kuangusha Uhuru Kenyatta, huyu ndio alikuwa na Bwana Orengo huku kotini, mpigie makofi. Wakati wa 2022, wakati baba kura zake ziliibiwa na huyu mjamaa ambaye anakuja si anamdanganya hapa, si anamdanganya hapa. Wakati aliiba kura za baba, nani mlimuona kotini? Nani mliona kotini akisimamia uhaki wa Kenya? Nani mwingine? Pinky Pinky Ponky. Yeye ndio alipata ule mjamaa anaitwa Kamaga huku kwa choo. Si alimpata Kamaga huku kwa choo? Mpigie makofi. Wakati huyu Kasongo, huyu Kasongo, huyu Kasongo, wakati aliingia kwa nyumba yangu alivamia in 2024. Alikuwa anasema ati wewe ndio unafanya hii mambo ya Gen Z. Sasa Gen Z si ilikuwa roho yao? Akasema anataka kuweka kwa Jimmy Wanjigi. Nani alikuja kunisaidia kwa nyumba? Na nani mwingine? Na nani mwingine? Ala, mpigie makofi huyu mjamaa. Sasa mkimwangalia namna hii, kwa sababu kwa maombi ya Mungu tunauliza sasa kura za urais 2027. Na tukiuliza kura, nimekuja hapa kuania huu mjengo na kufungua hii ofisi ya Safina hapa Siaya kwa Pinky Ponky. Huyu ndio ni deputy party leader wangu, na ningependelea awe deputy president wangu. Mumekubali? Mumekubali yeye? Si mnasema mnataka power? Si mnasema mnataka power? Angalia yeye vizuri. Kuja hapa Willis. Hata wasichana hawakuoni vizuri. Wasichana hawakuoni vizuri. Simama hapa mbele. Niambie, deputy ya Kasongo ni nani? Deputy ya Kasongo ni nani? Deputy ya Kasongo anaitwa nani? Soprano. Nyinyi ndio mnasema anaitwa Soprano. Sasa Soprano na huyu mjamaa, Nani anaonekana ako na nguvu? Nani ako na sura safi? Nani ako na ushujaa? Nani ako na nguvu ya mwili? Nani anaweza kuchukua power? Yeye ama Soprano? Nani ako na sauti nguvu? Mnasema niende na yeye mpaka mwisho, mpaka mwisho. Aya, asanteni sana, mpigie makofi hapa si. Sasa wengine wakija hapa ati kuambia nyinyi ati mnataka power, wamwonyeshe formula, wamwonyeshe formula, kwa sababu wale ambao wanasema unaenda na ule mjamaa hawana formula yake. Hata si umeona wanaanza kubabaika sasa, si wanababaika sasa? Wameona Kasongo ni muongo, Kasongo ni trick master, Kasongo ni con man. Si ni yule Kasongo ambao tulikuwa najua zamani, yule alikuwa anatuambia mambo ya stadium, si ni yule yule mjamaa yule aliiba kura za baba, yule ambao anaua watoto ni mwingine. Sisi siasa yetu katika Safina si ya matusi, ni kusemana tu ukweli ya mambo. Ukweli ya mambo ni hivi, na hii, this is a question to the people here. Hii, this is a question to the people here. Muko na hela kwa mfuko? Muko na hela? Si Kasongo alisema watarudisha pesa kwa pesa kwa, muko nayo? Muko nayo? Aha. School fees munalipa? School fees munalipa? Aya, SHA munalipa? SHA munalipa? Vijana naona muko wengi hapa, muko na kazi? Muko na kazi? Ah, wacha na mumeng'ara namna hii. Ah, mumeng'ara. Ah, pala. Nyinyi mnadanganya mimi, mnang'ara. Ah, pala. Hapa si haya mnang'ara. Ah, nyinyi hamuna shida nyinyi. Ah, hamuna shida. Ah, pala. Vile namwangalia nyinyi hamuna shida. Mko na shida? Mnakana shida? Bas, museme Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go. Aya. Letu, unajua kwa Biblia, kwa sababu unajua watu wa Siaya wanapenda Biblia sana hapa. Kwa Biblia kuna wakati ambao Mungu aliteua Noa. Si ndio? Aliita Noa. Akasema, nikiangalia kwa watu ambao wako, mwananchi ambao yuko kwa hii dunia, nataka kuwatia adabu. Wamedhulumu neno la Mungu, na mimi nasema wataona kile kibaya. Nitaleta mafuriko ambao itapeleka watoke kwa hii dunia yangu. Si ni dunia ya Mungu? Akateua Noa, si kwa sababu Noa ndio alikuwa ati mfalme, alikuwa ati mtu mzuri zaidi. Ni mtu tu ambao alikuwa naamini Mungu. Mungu akamwambia, hii ndio measurement ya ark, na hiyo ark inaitwa safina. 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 Akampatia measurements, hesabu. Mumeona mwingine katika TV ambao anajua sababu kushinda Jimmy Wanjigi? Mumeona? Mumeona mtu mwingine ambao anajua hesabu kama Jimmy Wanjigi? Mumeona?
Haya. Mimi nilipatiwa hesabu ya shida yetu. Hesabu ya shida yetu. Na hiyo hesabu ni pesa. Ni pesa. Tumejenga safina. Sasa kazi ya Noa ni kuenda kila mahali kuambia watu safina iko hapa, muingie. Mafuriko inakuja. Mafuriko inakuja. Hata imeanza kuja. Si hata huyu ni mafuriko? Si huyu Kasongo ni mafuriko? Muingie safina kwa wingi, muokolewe na Mungu. I am but a messenger. I am but a messenger. Na muliona nikisimama na baba bega kwa bega, bega kwa bega, na yeye hata yeye alisimama na mimi. Alikuwa rafiki kabisa kabisa kabisa, kiroho kiroho. Ndio nimefika Siaya kuambia nyinyi, mimi nimekuwa na nyinyi, na mimi nataka namuuliza tu kitu kidogo sana. Nikienda kwa ballot, mkiona mimi, mkiona Kasongo, mkiona mimi nikiwa na Pinky Pinky Ponky, mkiona Kasongo akiwa na ule mtu yake, alafu kuna wengine labda watakuja hapa waseme hata wao wamekuwa na nyinyi. Kuna rafiki yangu Kalonzo Musyoka, kama mnaona yeye na mnaona Jimmy Wanjigi na Pinky Pinky Ponky na Kasongo na ule mtu yake, mutanipatia kura? Na muomba munipatie kura. Na hiyo ndio Noa. Muingie kwa hii safina na muingie kwa wingi, iwe hapa, kwa sababu vile naangalia vile ODM inapelekwa, naona mimi ndio nitaokoa watu ya hapa Siaya. Sisi ndio tutaokoa watu wa hapa Siaya. So nauliza nyinyi, mutanipatia? Mweke mikono juu. Mweke mikono juu.